Wa One Touch TV kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview. Bwana, moja kati ya ishi kubwa ambayo sasa hivi ina make headline sana ni msemaji wa Simba Sports Club kuhusishwa ya kwamba yeye ni mwananchi damu. Imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wa Yanga wanakizungumzia sana kwa sasa hivi. Hata siku ya jana walipokuwa wakisafiri Yanga kuelekea Singida, Ahmed Ally alikuwepo ndani ya ndege ambayo wachezaji wa Yanga walipanda, yeye akashuka Dodoma. Moja kati ya stori kubwa ambayo aliulizwa, aliambiwa umejichanganya leo. Akasema tuachane mambo ya mpira tuzungumze kuhusu maisha. Mwananchi vipi bwana? Ahmed Ally inavyohusishwa stori hizi ya kwamba ni mwananchi damu, mna uhakika gani?
Jambo la kwanza kabisa kwamba Ahmed Ally swala kuu kwamba anahusishwa au imekaa vipi, jana kapanda ndege na wachezaji wa Yanga, hilo ni tuseme tu kama limekuja kuongezea, lakini kwa sisi wananchi tunajua kabisa, yani swala halipingiki hata kidogo kwamba yule ni mwananchi damu, yule Ahmed Ally ni Yanga. Umeelewa? Yule ni Yanga tangia kipindi gani? Tangia anafanya kazi na kwenye kampuni ya Azam TV au Azam Media. Yule bwana tunajua kabisa kwamba ni Yanga. Kwa hiyo swala mpaka limefikia hatua ya jana anakuja kupanda ndege na wachezaji wa Yanga wakati wanaelekea kule Dodoma. Kwa hiyo swala kwa swala sio swala kwamba limekuja tu pap wakakutana kwenye ndege. Swala kabisa anajua kwamba Yanga wanasafiri na akasema ngoja nikasafiri na mabingwa wa NBC Premier League, ngoja nikasafiri na mabingwa watarajiwa wa michuano ya kimataifa. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ameenjoy na kufurahi sana katika safari yake ya jana kusafiri na wafanyakazi wenzake ambao wamegawana makambi, yeye kaenda Simba, wenzake kina Ally Kamwe kwa Yanga. Lakini ukiongelea kabisa kwamba ni yule ni Yanga au Simba, yule bwana ni Yanga. Kule Simba yupo kikazi tu, hilo halina mjadala. Na sisi tunajua, hususan mimi najua kabisa kwamba yule ni Yanga, na ushahidi upo, yule bwana ana kadi ya wanachama wa Yanga tangia zile za kizamani kabla hata zijaja hizi za kidigitali. Ila kitu ambacho kipo tofauti kidogo kwamba sasa hivi hizi kadi za kidigitali za Yanga hajafanikiwa kupata, na kwa sababu kule alipo anabana tofauti na kule zamani alikuwa Azam TV, alikuwa na uhuru wa kutosha. Na upinzani ambao upo katika nchi hii wa Simba na Yanga leo hii aseme bwana afuatilie kwa kimya kimya aipate ile kadi ya kidigitali ya wanachama wa Yanga, itakuwa ni kipengele na kibarua chake kule kitaota nyasi. Kwa hiyo Ally Kamwe tunajua kabisa kwamba yule ni Yanga. Ahmed Ally tunajua kabisa kwamba yule ni Yanga.
Au mnatamba kwa sababu wananchi mmefika mbali kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia mmekuwa na msimu bora, kwa sababu mnachokiongea ni kama mnataka kumkosesha raha hivi Ahmed Ally ajisikie mnyonge, ajisikie wana Simba wakate tamaa kumwamini kwa hichi ambacho mnakisema.
Akiwa kambini au akiwa kwao na viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba au na baadhi ya mashabiki wa Simba, anaonekana mtu mmoja ambaye hana furaha katika maisha ya soka, lakini anapokuwa katika maisha ya nje tofauti na kule kuwa na viongozi wa Simba, wachezaji au namna gani, yani kwa kifupi akitoka kazini akija huku maisha ya nyumbani, yule bwana anakuwa na furaha kubwa sana. Kwa sababu gani? Ni mwananchi. Sasa katika nchi hii au duniani kote, alipo shabiki wa Yanga, yani mwananchi, sidhani kama kuna mwananchi ambaye hana furaha kwa kipindi hichi au msimu huu, yani tuna furaha iliyopitiliza. Sio, naelewa vizuri. Kwa yule bwana, kwa tukiongelea pointi kwa sasa hivi hana cha kuzungumza, hana maneno ya aina yoyote ambayo atazungumza akaeleweka. Sio kwa mashabiki wa Simba, sio kwa viongozi wa Simba, sio kwa wachezaji wa Simba. Labda wanafarijiana wakikutana kwa wanafarijiana, lakini atokea hadharani aseme bwana Simba hivi na hamna. Kwa hiyo bwana sasa hivi kidogo katika maisha yake ya kazi imekuwa kidogo ni maisha yake ni magumu sana. Sio swala mficho na sio swala la kubeza. Ila kwa huku anapokuwa nje yule bwana anafurahi kwa sababu nini? Ni Yanga. Na anafurahi kwa sababu Yanga imechukua kombe la NBC Premier League, bado kabisa watu kombe letu lipo wazi na tumeingia finali, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe tunalichukua. Kwa hiyo na yeye atakuwa na furaha kama tulikuwa na wananchi wengine wa kawaida, na yeye atakuwa na furaha, lakini akiwa kule haonyeshi furaha. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunamsingizia au tunataka tumkoseshe raha, kwa sababu Simba timu yake ambayo anayoitumikia kwa sasa hivi kule kikazi kwamba haijafanya vizuri michuano ya kimataifa. Hapana, sio lengo letu hilo, tumkoseshe yeye furaha, hapana. Sisi tunachojua kwamba au mimi namuombea akili yake basi irejee aweze kuja nyumbani kama alivyokafanya mwenzake Haji Manara. Kuona yeye tunamuombea kule alipo, akiona mambo magumu asiogope, aje nyumbani, tutampokea, aendelee na kazi na wenzake kina Ally Kamwe.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mafanikio ya Yanga ambao wameyapata msimu huu Ahmed Ally anafurahi.
Anafurahi sana na sio swala wewe angalia hata hiyo clip unayotembea sasa hivi mitandaoni. Jana amepanda na wachezaji wana kwenye ile ndege, ni mtu ambaye anafurahi sana. Hata kama kuna sauti inasikika bwana kajichanganya kaingia mtu wa vibwengo, yeye kwake anaona tu kawaida, yani simple, yani hachukii wala yani kwamba ni mtu ambaye anaenjoy na kufurahi. Na siku ya jana mimi naamini alipolala basi amelala vizuri sana na kuenjoy kukutana na wachezaji wa Yanga, kupiga nao story na wafanya na wale wenzake kina Ally Kamwe, piga nao story, kitu ambacho amefurahi sana siku ya jana. Kwa hiyo sasa jana ni safari yake imeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi namuombea tu siku yoyote ambayo anahitaji aje nyumbani basi tutampokea. Na sasa hivi kule maisha ni magumu sana, kwa sababu maisha ni magumu, kazi imekuwa ngumu, ataongea kitu gani akasikika. Kwa hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwake kikazi. Kwa hiyo tunampokea aje nyumbani.
Kwa unataka useme kwamba kukofanya vibaya kwa Simba msimu huu atakuwa amefurahi Ahmed Ally.
Kufanya
Vibaya kwa Simba.
Kwa upande wa maisha ya kawaida amefurahi, lakini anapokuwa na waajiri wake anaonyesha huzuni ya hali ya juu, yani kuonyesha na yeye amenyongea. Lakini kwa upande mwingine kwamba amefurahi kwa sababu sisi timu yake pendwa Yanga imebeba kombe. Bado kesho tunaenda kukiwasha tena tena. Mimi naamini amewapa morali mkubwa na motisha sana wa hali ya juu kwenye ile ndege wachezaji, bwana mkapambane, muhakikishe na hiki kikombe mnakichukua. Na kitu kingine, kwanza alikuwa na hasira kwamba kwa upande wake ambao wanafanya kazi Simba walifungwa na Azam, wametolewa. Kwa hiyo anatamani na yeye basi na hichi kikombe tusiwachie hata tusimwachie Singida, tusimwachie Azam, tupambane kwanza tuingie finali, na tukiingia finali rasmi tutakutana na Azam ambayo ndio mbaya yake kwa upande wa kikazi kazini kwake. Kwa hiyo anatamani sana tuone tunamfunga Singida alafu tukamfunge na Azam kama kulipiza kisasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio mjadala mrefu sana. Kwa yule bwana Ahmed Ally tunamuombea tu, mimi binafsi namuombea akae tulizie akili basi aje nyumbani tufanye kazi.
Ally Kamwe anakuambia kwamba ndugu yangu nazungumza naye sana ya kwamba ondoka huko kutakuua, ona unakonda sasa, hauna furaha, hauna amani, rudi nyumbani kumenoga, utapata kazi yoyote huku.
Na ni kweli kwamba nje ya mtandao au nje ya media ni watu ambao wamekuwa na mawasiliano sana ya ukaribu mno. Hilo swala halipingiki na linajulikana kabisa, kwa sababu watu wawili wale inajulikana kwamba wametokea wapi na walipo wapi na wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kitu ambacho cha Ally Kamwe ni anamwambia tu mwenzake, ukiacha utani huwa sometimes hata wanakutana, bwana ndugu yangu huko sasa hivi ulipo sipo, bwana nafasi zipo nyingi huko, njoo tujumuike kwa pamoja, tupeane mawazo, tufanye kazi, tuwatangaze wananchi, basi na timu iweze kukua zaidi, hususan katika swala la habari. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Mimi binafsi, na ndio maana nasema siku zote kwamba Ahmed Ally siku yoyote atakayoamua kule anaachana na Simba anarudi nyumbani ambao ni kwa wananchi, haitokuwa kazi kubwa sana kumpokea wala kujaji maswali mengi, kwa sababu sasa hivi yani sisi tunapomwona Ahmed Ally anaongelea kuhusu Simba huwa tunafurahi na vituko vituko vyake tu, lakini tunajua kabisa kwamba yule ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo siku atakayoamua kwamba anaacha kazi anakuja huko kwa wananchi, haitakuwa kazi kubwa sana kumpokea. Kwa mimi binafsi nitampokea mikono miwili, bwana karibu, wazungu wasema welcome, kaa hapa tufanye kazi.
Mnamkalia makaa mwenzenu jamani, kazi bwana.
Hatumpali makaa kwa sababu ni mtu mzima na anajitambua na anajua anachokifanya kitu gani. Kwa hiyo sisi hatumpali makaa, na siku zote unaambiwa hata ukiona mpenzi wako ukiona kidogo na kuleta tafulani, ujue basi kapata mchumba mpya au kapata mpenzi mwingine mpya. Kwa hiyo sasa, na sio ajabu kwamba yule akiachwa kwamba sisi tutakuwa swala jepesi sana kumkaribisha, hatoteseka na wala tumpali makaa. Na swala lipo wazi kabisa, na nota maana mwenyewe sasa hivi anajua kabisa kwamba mimi hapa nikitoka hadharani kidogo, kwa sababu kwa kidogo au anahofia hofia kujificha ficha, lakini sisi wenyewe wananchi tunajua kabisa kwamba yule ni Yanga mwenzetu.
Bwana Kibesha, shukrani.
Asante sana.